Jina naitwa Mwalimu Dasro Danieli Mienzi, ni kaimu mkuu wa shule Mangaka Sekondari. Kipekee sana kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anafanya kwenye miradi mbalimbali utekelezaji, hasa ikiwepo kwenye elimu kwenye sekta ambayo nimekuwepo na sekta nyingine. Lakini pia nishukuru kwa zawadi kubwa ya msingi ambayo ni uhai, ambao ni maji ambayo ametuletea kwenye shule yetu. Mradi umekuwa na tija kubwa sana hasa kwa wanafunzi, kwa sababu ndio wanufaika wakubwa kwa asilimia kubwa kwenye eneo la shule, kwamba hapo awali tulikuwa na miundombinu ya maji ambayo ni ya mashaka, ambayo sana sana ilikuwa ni ya maji ya kuvuna kwa mvua ambayo ni ya msimu. Lakini kwa sasa kupitia wenzetu wa MANAWASA tunashukuru ametuletea mradi ambao sasa kwa zaidi ya asilimia 98 sasa ni wa uhakika kwamba vijana wetu watapata maji au huduma kwa wakati mwafaka na kwa usahihi zaidi. Na kwa ujumla ilikuwa ni changamoto kwa sababu tunao wanafunzi wengi zaidi ya 1044, na kwa asilimia kubwa ni watoto wa kike ambao watoto 673 ni watoto wa kike. Kwa unakuta uhitaji wa maji unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko hasa ambao wanaishi bwenini nje ambao wanatoka nje ya shule. Kwa hiyo kipekee sana tunashukuru kwa zawadi hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea. Mwisho kabisa ni wapongeze MANAWASA kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya ya kusimamia maelekezo yanayopewa na Mheshimiwa Rais. Tumeona kazi yao kwa sababu mradi umetekelezwa ndani ya kipindi kifupi na tumeshaanza kunufaika nao. Tunaomba waendelee kuongeza juhudi zaidi ili kupanua huduma hii kwa wananchi wengine, kwani maji ni uhai na wananchi wana haja sana na huu mradi.
My name is Nika Zefania. Firstly, I have to thank God for the gift of life that we are alive until right now. Also, we are healthy until right now. Also, I have to thank the government of Tanzania, also with Honorable President, for this service of water. Right now, our environment are appearing clean. Also, we appear clean than past. We did not have water and we did not expect to have water. But right now we have water. We thank God. Also, Honorable Samia with her government.
Kwa majina naitwa Joeli Adili Mkungilwa. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa ameweza kutufikisha mpaka hapa muda huu na kutupa uhai, pumzi hatulipii, ni bure kabisa. Na pia tunamshukuru Rais Mama Samia kwa kutupa mradi wa maji huu na pia mkurugenzi, na tunasema asante kwamba tulikuwa tuna shida ya maji katika shule yetu ya Mangaka, na pia tulikuwa tunaenda huko huko chini kabisa kutafuta maji, na sasa tumeletewa maji hapa. Tunasema asante na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Derika Andrew, nasoma shule ya sekondari Mangaka na kusoma kidato cha 5 HKL. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kwanza ya uhai. Pili, tunapenda kumshukuru Rais Mama Samia kwa kutuwezesha sisi wasichana kutuletea huku maji shuleni kwetu. Kwa sababu kushangaa unafika eneo ulikuwa unafika unaona kuna shida ya maji, yaani unapimiwa kopo na dada zetu, unaenda unaoga. Yaani ilikuwa ni shida moja wapo ambayo tulikuta hapa. Pia unaweza kushangaa unapiga shati wiki nzima tunalivaa. Hapo ni mtoto wa kike bado hujaingia kwenye mwezi, unashangaa maji hamna, unaweza kujisafisha. Pia tunaweza kushukuru Mungu kwa sababu umetuletea maji, anatusaidia sana, hata hivyo tunakuwa wasafi sasa hivi.
Na mimi pia nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa neema na zawadi ya uhai ambayo ametupatia tuko hapa. Kwa historia eneo hili limekuwa halina huduma ya maji ya kutoka bombani. Tulikuwa na mradi zamani sana upande wa pili kule, lakini eneo hili hapa, hii ni mara ya kwanza maji yanaanza kutoka bombani. Kwa hiyo ni juhudi kubwa sana za kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa juhudi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Sisi kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunatekeleza maelekezo ambayo anatupatia, na moja kati ya maelekezo tulionayo ya kutoa huduma ya maji ni kufika asilimia 95 kwa maeneo ya mjini na asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini. Na kuleta maji eneo hili ni sehemu kubwa ya kuweza kufikia ile asilimia 95. Niwaombe tu wanafunzi, kwa sababu sasa maji yapo Ni waase wanafunzi kuendelea kuongeza bidii kwenye masomo, lakini pia kuzingatia muda, maana ilikuwa tunapoteza muda mwingi kutafuta maji na ratiba zilikuwa hazijakaa vizuri, muda wa kusoma na muda wa kufua, lakini sasa kwa sababu maji yapo, mtumie muda huu vizuri, muendelee kujiandaa na mitihani, wale ambao wako form 6, wale ambao wako form 4 pia ni waase kutumia muda vizuri, na tunatarajia uwepo wa maji haya utaongeza mafanikio kwenye elimu zenu. Lakini pia niombe mkuu wa shule pamoja na management ya shule kuendelea kulinda hii miundombinu ya maji, lakini pia kuthamini kila tone la maji ambalo linatoka hapa, kwa sababu kila tone lina thamani na kila tone lina gharama. Ili maji yafike hapa, lazima tulinde miundombinu, lazima tulinde vyanzo vya maji na vitu vingine hivyo vyote. Kwa hiyo ni waase tu kutumia maji kwa uangalifu, lakini pia kuhakikisha tunalipia bili zetu kwa wakati muda unapofika baada ya kupata zile bili. Otherwise niwashukuru sana, nasema asante.
MANAWASA
tunathamini kila tone la maji.